Hello everyone, welcome back to CohasLibrary Media. Dr. Chami here. So today we are going to learn about acute bronchitis, a common lung disease that often present with cough and usual resolve on its own. Sasa before we continue, unachotakiwa ujue kwamba bronchitis imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Tuna acute bronchitis na chronic bronchitis. In this session hatuto discuss chronic bronchitis, tutakuja kudiscuss kwenye COPD ambayo ni chronic obstructive pulmonary disease ikiwemo na emphysema. Sasa the word acute imekuwa stand kama sudden au short term, lakini bronchitis ina maana ni inflammation katika bronchi. So the word acute bronchitis unaweza ukaidefine kama ni sudden au short term inflammation of the bronchi. Sasa by definition refer to the acute self-limiting respiratory infection manifested with the cough lasting no more than 3 weeks without clinical or radiographical evidence. Sasa hii acute bronchitis kwanza unachotakiwa ujue kwamba ni acute ambayo inatokea ghafla na ni short term, ndio? Lakini ni self-limiting respiratory infection, kwa hiyo haihitaji dawa, yani maanake inatokea lakini baadaye inapona yenyewe. Sasa inakuwa mgonjwa anakuwa ana present kama na cough lakini haizidi wiki 3. Kwa hiyo ikishazidi wiki 3 ina maana kwamba hiyo itakuwa sio acute bronchitis. Lakini ina maana ukimfanyia any kind of investigation either ukabase katika radiographic kama x-ray, unakuta kwamba haina majibu. Na maana unamkuta mtu yuko sawa. Even ukifanya clinical na maana yuko sawa. Sasa hii ina maana ina tofauti na pneumonia. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba katika clinical feature why kwamba tuna distinguish kwamba acute bronchitis sio pneumonia. Sasa etiological causes ya acute bronchitis, tuna causative organism ambayo especially sababu kubwa ni virus. Kwa hiyo tuna influenza A na B, vile vile tuna adenovirus, tuna coronavirus, tuna rhinovirus na tuna hiyo respiratory syncytial virus. Kwa hiyo most common causes ya acute bronchitis ni virus. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba ni self-limiting respiratory infection kwa sababu sababu kubwa ambao wanasababisha ni hawa virus. Kwa hiyo body immunity by itself ina maana inaweza ikakabiliana na hawa virus, mwisho wa siku mtu ukajikuta amepona. Kwa hiyo in some cases unaweza kukuta anaweza kasababishwa na bakteria, lakini sababu kubwa ambayo inasababisha acute bronchitis ni virus. Key factors, tuna smoker. Sasa ina maana kwamba mtu ambaye ana smoke, ina maana kwamba ule moshi unaenda kudistract, unaenda kudestroy hizo bronchial, mwisho wa siku unasababisha inflammation. Inflammation ina maana kuna kuwepo na urahisi wa trapping au bacteria. Vile vile people are exposed to second hand smoke. Na maana kama mtu anajihusisha au anakaa karibu na mtu ambaye anavuta sigara, ina maana na yeye ana riski kubwa ya kupata. Vile vile tuna immunocompromised, kwa hiyo watu ambao wana kinga ndogo, ambao aidha wana sukari, ile diabetes, vile vile wana either HIV au wanaotumia zile dawa ambazo zinadhibiti kinga, mfano ambao wapo kwenye cancer therapy, na wenyewe wana riski kubwa kwa sababu mwisho wa siku immunity yao inakuwa imeshuka, kwa hiyo wanakuwa prone sana kuwa attacked na virus. Vile vile tuna people with GERD, gastroesophageal reflux disease, ina maana kwamba ile acid katika tumbo inavyopanda ikafika katika koo la hewa, na yenyewe ina maana inaweza ikasababisha inflammation. Inflammation mwisho wa siku inavyotokea inamaanisha kwamba kuna kuwepo na hiyo trapping ya mucus, mwisho wa siku napelekea virus, ina maana na yenyewe anaweza kaa trapping katika hilo eneo. Vile vile wanaoishi katika hewa chafu, kwa hiyo people ambao wamekuwa exposed to air pollution kama vile moshi wa magari, viwandani na vumbi, na yenyewe wana riski kubwa ya kupata acute bronchitis. So features, tuna cough. Kwa hiyo patient wetu ata present na cough ambayo itakuwa ni greater than 5 days lakini haizidi 3 weeks. Vile vile Hii cough inakuwa in absence to fever, tachycardia na tachypnea. Kwa hiyo patient wetu hato present na hiyo fever, lakini pia hato present na tachycardia. Ukiona tachycardia means tachy means fast, cardia means heart. Kwa hiyo tachycardia ina maana kwamba abnormal hizo fast nini? Fast heart rate. Vile vile tuna tachypnea, ina maana ni fast the same breathing. Kwa hiyo abnormal fast breathing ndio ina stand kama tachypnea. Kwa hiyo patient wetu hato present na hizo features fever, tachycardia na tachypnea, ambazo hizi tumeona kwamba mtu mwenye pneumonia lazima ata present na fever, ata present na hizo respiratory distress, dry or productive cough, ata present na chest pain, tachypnea, vile vile central cyanosis tuliona na ata present either na dyspnea, crepitation au tunasema crackle, rales. Vile vile anaweza ka present na hizo, atakuwa na kufanyia investigate nani examination amkuta na hizo increase tactile au decrease tactile fremitus, vile vile dullness katika percussion. Kwa hiyo things to note ni kwamba acute bronchitis ni self-limiting, kwa hiyo no need even kumpa dawa, kwa hiyo hapewi antibiotic. Kwa hiyo in case kama amekuja atapewa tu hizi antipain, unasema kama analgesic, kwa utampa either ni paracetamol au ibuprofen.